Akufukuzaye akuambii toka, ila tu sasa hivi anayefukuzwa pia ameamua kusema kuwa we ongea, sema tu, lakini hapa naitwa sitoki. Mpenzi mtazamaji, mambo ambayo yanaendelea pale kwa Pastor Kanyari yanaendelea kukaa magumu na mazito sana. We unaweza yaona hivi ukafikiria ni mambo rahisi tu, na ukayaangalia tu ukaona tu ni kitu rahisi, ni kitu cha kawaida, lakini let me tell you the truth, whatever which is happening in Pastor Kanyari's church or whatever which is happening right now sio kitu kizuri. Sijui kama we ulimsikiza vizuri sana Pastor Kanyari jana pale kanisani na ukafikiria vizuri kila ambacho alikuwa anazungumza one by one. Kama ulisikiza na ukamuelewa vizuri, utasimama na mimi kusema kuwa hakufukuzaye hakuambii toka. Sijakuja na ubaya. Anyway, najua mtu anaweza niangalia hivi akaona tu sasa huyu na yeye anaongea nini? Huyu na yeye amekuja na ubaya, ubaya wa wapi huu? Lakini nikuambie tu ukweli, mimi hapa sijakuja na ubaya, ila tu naongea kila ambacho ni cha ukweli, kila ambacho kiliweza kuonekana hapo jana pale kanisani kwa Pastor Kanyari. Wenda ikawa we ulimsikiza Pastor Kanyari ukamsikia tu akiongea akaongea akaongea akamaliza, na ukaona ni jambo la kawaida, lakini kila ambacho alikizungumza jana Pastor Kanyari hakikuwa cha kawaida. Unajua kuna mambo ambayo inatendeka hadi mtu anafika mwisho, na anapofika mwisho sasa shida inatokea kuwa haezi akaongea ikamtoka, anapita in the bushes, anajaribu kupita hapa na pale. Ndio sasa mwenye anapita pitia hivyo akajisuku akafanya kila ambacho mtu anataka. Mbona nazungumza hivi? Jana kuna maneno ambayo ni makubwa sana Pastor Kanyari aliweza kusema ama aliweza kuzungumza. Before hata tuende in details, kitu cha kwanza ambacho kinaonyesha wazi kuwa Pastor Kanyari amefikwa na Marion hapa, Marion Naipei. Pastor Kanyari alifika kanisani. Marion alikuwa pale kanisani, alikuwa amekuja vizuri, alikuwa kanisani, mambo ilikuwa sawa kama kawaida. Lakini ikafika wakati Pastor Kanyari akamuita mbele, na unajua kile ambacho Pastor Kanyari alifanya ni kuuliza washirika wake, kwani hamumtaki kanisani? Na the response of the washirika was yes, hatumtaki kanisani. Unajua hilo jambo Kanyari angelitoa kwa mdomo wake aseme kuwa sasa Marion, you are enough. Nilijaribu kukuleta kanisani, nikafikiria kuwa utachange, utabadilika, ukuwe mtu mzuri, but sasa because umekataa kubadilika, kwa sababu umekatalia yale mambo ambayo mimi siyaoni kuwa ni mazuri, yale mambo ambayo yanaendelea kuchafulia kanisa jina, ambapo sasa hata washirika hawataongezeka ama hata wenye wako wanaenda kuondoka. Sasa sikutaki kanisani. Lakini Kanyari is very clever, ni mwerevu sana. Alitumia watu kuzungumza na Marion, alitumia washirika wake kuzungumza na yeye, akawauliza kuwa kwani hamumtaki? Nao wakasisitiza wakasema ndio, hatumtaki kanisani kwa sababu ya vile vitendo ambavyo amefanya, na hizo vitendo ni vitendo vya aibu, na mtu ambaye Kanyari alipea chance ya kubadilika, angalau maybe akiwa pale kanisani anaweza kuwa behaved akachange, but nothing has changed. Kitu kingine ambacho kinathibitisha wazi kuwa Kanyari is done with Marion, like zile vitu amefanya zimemfika hapa kwa koo. Like angekuwa na uwezo angemwambia tu Marion, simama na uende na nisikuone tena hapa kanisani. Alimwambia direct, now it was very straight and direct. Akamwambia kuwa mimi nachafuliwa jina. Watu wanapokuaddress kwa vile vitu ambavyo unafanya kwa mtandao, they address you using my name. Na akamwambia kuwa unajua mimi nachafuliwa jina because of you. I wish huyu Marion angefikiria vizuri. Yes, Pastor Kanyari was very clever. Like alikuwa anatumia terms zenye hata ungejishuku ukafikiria kuwa maybe mimi hapa hapana. Alijaribu. But if Marion was to be clever, afikirie twice, angejua fika kuwa Pastor Kanyari is fed, amechoka na yeye. Alimwambia direct kuwa wewe Marion, unajua kuwa mimi nachafuliwa jina na kanisa yangu. Watu wanapokuaddress wanakuaddress kama bibi ya Kanyari. Watu wanapokuona kila ambacho unafanya, they don't address you as a person. My name, my church must be included there. Anyway, sio vizuri. Ingawa Pastor Kanyari amejaribu at least kuweka maneno isionekane kuwa anamfukuza na anamwambia toka, unaharibia kanisa langu jina, lakini pia ni vibaya. Maana that's how people address that one. Umesikia tu watu wanasema, oh, yule Marion wa Pastor Kanyari, and it's like that. So kila ambacho Pastor Kanyari alikuwa anamwambia ni kitu cha ukweli, si eti ni uongo. Another thing, Pastor Kanyari aliweza kumwambia kuwa unajua kuwa wewe Marion Naipei utafanya nikose kura za Kasarani. Natumai mliweza kuona Pastor Kanyari alisema kuwa atasimama kiti Kasarani, atauliza UMP pale Kasarani. Na sasa alimwambia direct kuwa wewe utafanya nikose hizo kura ambazo wa Kasarani ama wale watu wa pale Kasarani walikuwa wanipigie, walikuwa wanipee. Sababu ni gani? Sababu ni hizi vitendo za uovu ambazo unafanya, tena unakuja hapa hapa kanisani. Sijui kama unafikiria vile nafikiria. Anyway, watu wanga wafikiri the same. Wenda ikawa mimi nafikiria zangu zangu na we pia kuna venye unafikiria. Hebu niandikie hapo comment section. We unaona aje hii story ya Pastor Kanyari kunaenda endaje? Je, Pastor Kanyari anafaa afanye nini? Na huyu Marion juu ameonekana kuwa ni mtu ambaye hasikii, hasemeseki, haambiriki. Na unapoendelea kuniandikia hapo comment section, nikuombe tu jambo moja. Tafadhali. Na kuomba tu subscription peke yake. Subscribe for me, niwekee like kwenye hii video. Tunavyoendelea kuona kutaendaendaje. Je, huyu Marion ataelewa kuwa kila ambacho anakifanya Kanyari hakitaki tena, aachane akae mtu mzuri? Ama kama hatataka kuachana, ajiondoe tu polepole pale kanisani.